Haleluya. Kile ambacho Mungu amekufanya kukitenda, Mungu ataenda kufanya kuwa baraka, atakufanya kuwa mafanikio. Pigia Yesu makofi mazuri. Point number 3, he will support you. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndiposa Yusufu akisema, God's work done God's way will not lack God's support. Bwana asifiwe sana. Kazi ile ambayo inafanywa katika njia ya Mungu haitakosa msaada. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kazi ile Mungu amekupatia unaposimama na kuifanya katika njia ya Mungu, basi haitakosa usaidizi. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu alikuwa akimwahidia huyu Yoshua. Bwana asifiwe sana. Nataka nimalizie na Yoshua 1:8 kuhusu neno la Mungu. Bwana akamwambia Yoshua ya kama maneno haya ya kitabu hiki yasitoke kinywani mwako, yatafanikisha njia zako, yatafanikisha kile unachotenda. Yoshua mlango wa 1:8 inasemaje?
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Haleluya. Maneno haya yasitoke kinywani mwako. Haleluya. Yasitoke katika njia zako. Anasema kwamba ndipo yatakapofanikisha njia zako, nawe utastawi sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Wacha nikwambie kwamba Mungu hapendezi wakati anapokuona wewe kama mtoto wake bado uko pale darkness, uko katika stage ile ya kutambaa. Kuna Wakristo huwa wako stage ya kutambaa, miaka ngia miaka toka. Bwana asifiwe sana. Wamemea meno ya hapa chini peke yake, hakumea meno mengine, ni hayo mawili tu, milk teeth. Mpaka amefika 18 years, milk teeth. Bwana asifiwe sana. Si jambo la kushangaza. Haleluya. Kama Sami hata hawa hana meno yote, ana meno yale mawili tu yanakaa kama panya yale. Jambo la kushangaza. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama wewe baba na mama, wakati ule ambapo unafurahia, wakati unapomuona mtoto wako amefika stage ambayo mpaka anaanza kunguruma nguruma, anatoka pesa, anasema yes, iko simba. Bwana asifiwe sana. Wakati ule ambapo mtoto wako atakapokuja kukwambia basi baba, nimefungisha trela hapa. Haleluya. Hivyo ndivyo Mungu wetu anafurahi wakati ule ambapo anatuona tumekuwa watu ambao tumestawi, watu ambao tumeinuliwa na neno la Mungu, watu ambao tunafanya maamuzi ya sawa. Bwana asifiwe sana. When you have the word of God, you will make choices that are good. Bwana asifiwe sana. Utafanya maamuzi ambayo ni mazuri. Wakati unapokuwa neno la Mungu, utakuwa mtu wa kustawi. Bwana asifiwe sana. So I want to challenge you this morning. Nataka kutia changamoto ya kwamba kama wewe umekaa kusoma neno la Mungu, wake up. Bwana asifiwe sana. Ukipima utako wake up. Mwambie wake up. Mwambie amuka. Ni wakati wa kusoma neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni wakati wa kumtafuta Mungu, sio wakati wa kukaa ungojee baraka kama vile mtu anakaa chini ya mwembe, hapandi juu angushe maembe, lakini yeye anangojee yapigwe na baridi. Utangojea sana. Bwana asifiwe sana. Maana baridi haitakuja na wenye nguvu watapanda wale maembe na wewe uko pale. Bwana asifiwe sana. Lakini siku ya leo nataka tukapate kumwomba Mungu atupatie nguvu ya kusoma neno, atupatie nguvu. Maana tunaposoma neno la Mungu hatutakuwa kama wana wa Israeli. Maana hadithi ya wana wa Israeli hii ililetwa ili kwamba tusipate kwenda kurudia makosa yale waliofanya ya kumwacha Mungu na kujitengenezea mabirika ambayo yanavuta. Simama.